Karibu sana.
Yes.
Lightness, mtumishi wa Bwana, karibu. Wasalimie ndugu zako. Haleluya. Karibu, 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 karibu. Amen.
Asante sana mama. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namshukuru Mungu kwa neema na kibali alichonipa cha kusimama mahali hapa kwenye madhabahu ya moto. Nilipoingia walikuwa na sifu, nilikuwa naweza kuona moto. Nilikuwa natetemeka, nauona moto mkali sana mahali hapa. Sio mahali pa kuchezea jamani. Uwe umeandaa moyo wako kuja kuteketeza kila kusudi la adui unapofika mahali hapa. Haleluya. Na ninamshukuru pia Mungu alinipa neema na kibali ya kushiriki kwenye Shilo. Shilo nilikuja kuchukua hatima yangu. Naweza nikawa ni mchungaji nasimama kweli mbele za watu na kuwahudumia, lakini na mimi nilikuwa nahitaji kuhudumiwa. Nimehudumiwa na Shilo. Nimepokea hatima yangu. Nakumbuka nilipewa pia unabii na mtume kwamba nimepitia mambo magumu sana, lakini hayatajirudia tena kwenye maisha yangu. Na ilikuwa ni kweli kwa sababu nilipata matatizo makubwa sana, hasa ya kuondokewa na mume wangu, na nikawa nafikiria namna gani itakuwa, lakini namshukuru Roho wa Mungu alivyoniongoza nije, na nikaja na nikapokea hatima yangu, na naona nitasonga mbele. Nashukuru sana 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 kwa mama yetu aliyetangulia mbele ya haki. Mara ya kwanza nilipokuja alinipokea vizuri, akanitambulisha, akanikabidhi kwa mzee Kibona. Nambariki Mungu, hajawahi kuniacha. Ni kweli kabisa tunapowapokea walio wadogo waliokuja kwa jina la Yesu, Yesu anasema mmempokea na yeye. Na mimi nashukuru sana kwa hicho kibali, na nashukuru kwa kuheshimiwa. Nafurahi sana, naona niko nyumbani na hasa nyumbani mwa Bwana. Bwana awabariki ninyi wote. Bwana akubariki mama, nashukuru, na ibariki madhabahu ya Mlima wa Moto. Kila mtu aendelee kupokea baraka kwa namna isivyo kawaida. Amen.
Asante, asante, asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ni maneno mazuri yaliyojaa uzima, yenye pumzi ya Mungu. Haleluya. Pastor ubarikiwe sana, Lightness kutoka Arusha, lakini pastor kutoka Kenya, Mungu akubariki sana. Karibu.